Hedhi yako inatoka kama namba 3 hapa. Hii inaashiria vitu vingi sana katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Kama huna unatoa hedhi kama namba 3, hakikisha unasikiliza video hii hadi mwisho. Jambo la kwanza, inaweza kuwa una chango la uzazi. Chango la uzazi huwa linapelekea mwanamke kupata maumivu makali sana kipindi ambacho anakuwa kwenye hedhi yake, lakini vile vile hedhi inaweza ikaambatana na mabonge kama unavyoona picha hii. Lakini jambo la pili ambalo linaweza kuashiria hedhi hii ni kwamba una tatizo la endometriosis, yani tishu kukua nje ya kizazi huwa zinaleta maumivu makali na kupelekea mwanamke kupata hedhi yenye mabonge. Lakini jambo la tatu ni hedhi yako kukaa kwenye mji wa mimba kwa muda mrefu. Inawezekana umeanza kupata dalili za hedhi zaidi ya wiki, yani unakaa wiki nzima unapata dalili za hedhi lakini haitoki. Ikija kutoka inatoka na mabonge afu inakuwa nyeusi, ni kwamba imekaa kwenye mji wa mimba kwa muda mrefu. Lakini jambo lingine ni kwamba inaweza ikaashiria kuwepo kwa uvimbe kwenye kizazi ama ovarian cyst. Kwa mwanamke unapokuwa unapata hedhi namba 3, usiendelee kukaa kwa sababu ni matatizo makubwa kwenye mfumo wa uzazi inaashiria. Hakikisha unawasiliana na mtaalamu wa afya ili uweze kupata tiba ya moja kwa moja ambayo itakusaidia uweze kupata hedhi kama namba 1.